Ya, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na tafsiri za ndoto ambazo zinahusu ukengeufu wa kiroho. Kama wewe umeokoka au ni mtumishi wa Mungu, una wito wa Mungu na upo katika madhabahu, au umeokoka tu ni muumini wa kawaida au ni mtumishi wa kawaida, whatever you are, lakini katika ndoto zako pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto ukajiona kuwa umevaa mavazi ya dini nyingine, umevaa mavazi ya dini nyingine, wewe ni mtume, ni nabii, ni mchungaji, ni mwalimu, lakini ukajikuta tu ulimwengu wa roho ghafla from nowhere umeota ndoto ukaona umevaa mavazi ya dini nyingine. Manake Mungu anakuambia kwamba ulimwengu wa roho kuna roho ya ukengeufu ambayo imekuingia, roho ya uasi ambayo imekuingia. Anania na Safira walipoenda kuuza shamba wakaingiwa na roho ya ukengeufu, roho ya tamaa, wakapatana kwamba tukawadanganye mitume kwamba fedha ambazo tumeuza ni kiasi hiki, lakini kumbe walidhani wanawadanganya mitume, kumbe wanamdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba umeota umevaa vazi la dini nyingine, umevaa vazi la dini nyingine, maanake Mungu anakuambia kwamba umesha kengeuka. Hata kama leo ni mtumishi, ni mwana maombi, ni mwimba kwaya, ni mwinjilisti, ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ghafla from nowhere ukajikuta umeota ndoto hiyo. Hata kama leo umesimama, manake Mungu anakuambia mapema kwamba simama, mbele yako kuna roho ya ukengeufu ambayo inakufuatilia, roho ya uasi ambayo inakufuatilia. Hata Yesu akamwambia Yuda, akamwambia akasema nasikia uchungu ndani yangu kwa sababu kuna mtu mmoja katikati yetu ataenda kunisaliti. Yuda akamwambia ni mimi Bwana. Yesu akamwambia ni wewe wasema. Asa ishara za namna hiyo ulimwengu wa roho utakapoota umevaa nguo ya dini nyingine, maanake Roho Mtakatifu anakuambia kwamba roho ya uasi, roho ya ukengeufu iko ndani yako. Usipoishughulikia mapema utajikuta umekengeuka. Roho ya Yuda imekuvaa, roho ya usaliti, kumsaliti Yesu, kusaliti kazi za Yesu, kusaliti huduma, kusaliti watumishi wa Mungu itakuingia. Lakini pia ishara nyingine ni pale ambapo ukaonyesha ulimwengu wa roho, ukaona kwamba tunasema unatembea na kahaba, unatembea na kahaba, kahaba ambaye amevaa nguo za kikahaba na ukahaba wake katika nafasi ya ukahaba, ukakuta unatembea naye, unaongea naye vizuri, unapiga naye story vizuri, au ikiwezekana umelala naye kabisa, umelala naye kwenye kitanda kimoja, au ukakuta umekubatiana na kahaba. My friend, manake Mungu anakujulisha mapema kwamba ndani yako roho ya uasi, roho ya usaliti na ukengeufu inakufuatilia. Hata kama ni mtumishi unaomba mpaka mbingu zinashuka, unahubiri mpaka mbingu zinashuka, unahubiri mpaka watu wanakusifia, unafanya kazi ya Mungu mpaka watu wanakusifia, lakini ghafla ukajikuta kwenye ndoto zako unaota ndoto, unaona unatembea na kahaba, unatembea na mwanamke kahaba na mwanaume kahaba. My friend, manake Mungu anakuambia mapema kwamba ndani yako kuna roho ya uasi inakufuatilia, roho ya ukengeufu inakufuatilia. Sasa itategemea uasi huo utakuja kwa namna gani. Mungu anapoleta taarifa, manake ameshaonyeshwa mbele kuna kitu ambacho kinakuja, anakupa tu taarifa. Sasa kuna watu wengine walikuwa ni wanyenyekevu sana katika kumtumikia Mungu. Unyenyekevu wake alikuwa ni mtiifu, anahudhuria vipindi vyote vya kiibada. Akiambia Jumatano ni ibada anakuja, Ijumaa ni ibada anakuja, Jumapili ni ibada anakuja, kwenye mazoezi ya makwaya anahudhuria. Lakini ghafla alipoota ndoto anatembea na kahaba, alipoota ndoto kwamba amevaa mavazi ya dini nyingine, from nowhere tu unajikuta unaanza kuchukia ibada. Yaani mwanzo ulikuwa unaenda mwenyewe kanisani, lakini utaanza kuona unasukumwa, unabembelezwa, unataka utembelewe. Na ishara nyingine ni pale ambapo kikwazo kikiinuka kidogo ndani yako, moyo wako unasusa, hautaki kabisa kusikia. We mbona ni jambo lilikuwa dogo tu, hapana, nimezila, mmenikwaza, mmeniboa, sasa hizi sielewi, mchungaji ananikwaza, aliniuzi, watumishi wale siwaelewi. Yaani unakuta malalamiko yanakuwa mengi. Maandiko anasema ukisoma ile Ufunuo 2 mstari wa 5 anasema kumbuka basi ulipoanguka ni wapi ili upate kutubu. Kumbuka anguko lako ni wapi. Sasa kuna wengine maanguko yao yaliwajiria kupitia ndoto ambazo waliota. Alipoota ndoto kwamba amevaa mavazi ya dini nyingine, alipoota ndoto kwamba anatembea na kahaba, Pale ndo roho ya ukengeufu ilipomwingia. Au hapo watumishi tu walifanyika kama matokeo kwako. Japokuwa unaweza kukuta hata hawakukukwaza, hawakukuboa, lakini ukajikuta ndani yako moyo wako umekuwa ni moyo wenye hasira kali. Moyo wako umekuwa ni moyo wenye hasira nyingi. Sasa zote hizi ni ishara kwamba unapewa taarifa kwamba ndani yako kuna roho ya ukengeufu imeshaingia. Lakini pia ishara nyingine ambayo utaonyeshwa kwamba roho ya ukengeufu iko ndani yako ni pale ambapo ukawa unaota ndoto kwamba unaona wale marafiki zako wa zamani, Kiswahili cha Uswahili wanasema washikaji zako, mashosti zako, mashoga zako, wale wa zamani ambao ulikuwa unapiga nao story, unafanya nao michezo ya machukizo, kumchukiza Mungu, maneno mabaya, matukano, matendo mabaya, ukajikuta hata kwenye ndoto zako unawaota wale watu wa zamani. Na kuwaota kwao sio kama unaota unaenda kuwashuhudia, kuwaambia habari za Yesu, kuwaambia habari za wokovu. Unakuta unapiga nao story, mnacheza, ikiwezekana mnafanya mambo mengi ya kidunia. Ishara hiyo manake kwamba unapewa taarifa kwamba ndani yako kuna roho ya ukengeufu iliyoingia. Na usipoishughulikia mapema hiyo roho itakupelekea wewe kutoka katika wingu la Mungu. Na shetani hawezi kumpata mtu akiwa ndani ya Mungu. Anachotaka mtoe kwanza ndani ya Mungu. Akishamtoa ndo anamgeuza kuwa nyama. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo utakapoiona ulimwengu wa roho, manake Mungu anakupa taarifa kwamba ishughulikie mapema sana hiyo roho. Hiyo roho utakapoiacha, utakapoona unaongea na washikaji zako wa zamani, marafiki zako wa zamani, unapiga nao story au unafanya mambo ya kizamani, hiyo ni ishara unapewa taarifa ndani yako kuna roho ya ukengeufu imeingia. Hata kama ni mtume, utabaki na jina la utume, watu watakuona wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi, ni mwimba kwaya, lakini ndani yako umeshakengeuka. Watu watakusalimia, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu atukuzwe, shalom shalom, tumsifu Yesu Kristo, lakini ndani yako unajijua kwamba nimeshakengeuka. Mimi tena na dhambi tena, siogopi kutenda dhambi, siogopi kuwasema wengine mabaya. Kwa sababu gani? Roho ya ukengeufu ilikuwepo imeshaota, ilikuwa ni mbegu, imeota na imemea na imekua. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, usidharau. Utakapodharau ndoto za namna hiyo, manake unaifunga kesho yako mwenyewe. Utakapodharau ndoto za namna hiyo, manake unajifunga katika wingu la Mungu, unajitoa mwenyewe katika mstari wa Bwana. Lakini ishara nyingine ambayo utakapoiona ulimwengu wa roho, jua kabisa kwamba ndani yako roho ya ukengeufu imeingia. Kama ulikuwa umevaa vazi la utakatifu, ulikuwa ni mcha Mungu, lakini ndoto ya namna hiyo utakapoiota, jua kabisa pia roho ya ukengeufu imeingia. Ni pale ambapo ukaota ndoto usiku umelala, ukaota ndoto unaimba bongo flavor. Napoongelea bongo flavor, naongelea unaimba nyimbo za kidunia. Yaani unaimba nyimbo za kidunia na unaona kabisa unatiririka kweli kweli yale mashairi unayafuata. My friend, ukiota ndoto za namna hiyo, manake unapewa taarifa kwamba bado wewe ndani yako roho ya uasi na ukengeufu ipo, inakufuatilia na inatakiwa uishughulikie mapema. Utakapoidharau hiyo roho, utakapoipuuzia hiyo roho, itakuja na matokeo mabaya. Na hayo matokeo yatakupelekea wewe kupoteza hatima yako na baraka zako. Kwa ukiota ndoto ukaona unaimba bongo flavor ndotoni, manake unapewa taarifa roho ya ukengeufu imeshaingia, roho ya uasi imeshaingia, roho ya usaliti imeshaingia, na inatakiwa uishughulikie mapema. Usipoishughulikia mapema hiyo roho, manake itakuja na affect, itakuja na madhara, itakuja na kuua kusudi la Mungu, itaua wito wa kimungu ambao uko ndani yako, itaua roho ya Mungu ambayo iko ndani yako. Sasa ukionyeshwa ulimwengu wa roho kwamba ukaota ndoto unaimba nyimbo za kidunia, unaimba nyimbo za bongo flavor, elewa kabisa kwamba ndani yako Mungu anakuambia kwamba roho ya uasi na usaliti na kufuatilia. Lakini kuna yule mwingine ambaye mbali tu na hivyo vyote amelala usiku, ni mtumishi, lakini akajikuta amevaa nguo za amepiga mlegezo. Amepiga mlegezo, anatembea kinini? Tunasema kishalobalo, kidunia dunia. Au unakuta ni mtumishi lakini ndani yake akajikuta ni mwanamke amevaa nguo zisizokuwa na maadili, zisizompendeza Bwana. Maanake Mungu anakuonyesha ndani yako kuna tabia iliyoingia isiyompendeza Mungu. Na hata kama haijaingia, jua kabisa inakuja. Atukuzwe Mungu anayetuambia mapema. Anasema mimi siwezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha. Kwa hiyo ndani yako Mungu kama anakujulisha mema yanayokuja kwako, atakwambia na mabaya pia.
Atakwambia ni mabaya gani yanayokufuatilia. Atakwambia ni jambo gani baya linalokuwinda. Kwa ndani yako ulimwengu wa roho, ukiota ndoto kwamba umevaa mavazi yasiyokuwa na maadili, ukiota ndoto umevaa mavazi mabaya, umevaa mavazi yale ambayo hayana ushuhuda, hayamtukuzi Yesu, yanamdhalilisha Yesu kwenye ndoto, jua kabisa unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho kuna roho ya uasi na usaliti ambayo iko. Na hiyo roho ya uasi na usaliti usipoishughulikia itakuja na madhara nyuma yake. Usipoishughulikia itakuja na kuua kusudi la Mungu. Utakuwa nyama choma wa wachawi. Mchawi ana kanuni moja, shetani ana kanuni moja, anataka kutoe kwanza kwenye wingu la Bwana. Akikutoa kwenye wingu ndipo anakuchukua, anakufanya anavyotaka. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema kabla mabaya hayajakupata. Kumbuka ni wapi ulipoanguka uweze kutubu. Kama uliwahi kuota ndoto za namna hiyo, hebu mrudie Bwana. Mrudie Mungu katika toba, katika rehema. Mwambie Bwana, nimejua maovu yangu leo, nataka nirudi katika nafasi. Jamani, kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri, hakuna ugumu wowote. Ni pale tu ambapo mwanadamu akishatenda dhambi, akishaonyeshwa ishara za namna hii, anaanza kuona wokovu kazi, anaanza kuchukia ibada, anaanza kuona mambo yote kanisani yamekuwa mzigo, lakini kumbe ni shetani alimpandikizia hizi roho. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Mungu akutunze. Lakini hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama subscribe kwa kuanza kupata mafundisho yetu yote ambayo tunayatoa katika madhabahu yetu tukufu. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.